Mpenzi mtazamaji wa Dk27 TV, karibu tena kwa kipindi chako Tafakari na Dk27. Mimi ni wako host Mheshimiwa Douglas Kaliwi, mgombea wa kiti cha MCA Magarini Ward 2027. Karibu tu ya tafakari. Sifa nyingine ya kiongozi ni mlezi. Basi ukiwa mlezi, mzazi, unaitwa mlezi kwa sababu unazaa watoto, unalea, wanakuwa, wanaoa, wanaolewa. Na watoto wako ukiwa nao, ukiwatazama, unaona enyewe ya kwamba umewalea, umewaweka katika mazingira inayofaa ya mtoto kukua. Hata watu pia nao wakiona watoto wao wanaelewa ya kwamba wamelelewa vizuri na maadili mazuri yanayopendeza katika jamii. Sasa inakuwaje? Kiongozi, mlezi, halafu unakandamiza unaowaongoza ama wale unaowalea? Kiongozi ni mlezi. Ukiwa mlezi unakuwa na watoto, unawalea ama inafaa uwalee kwa njia inayostahili ya kwamba hawa ni watoto wangu na nataka niwalee malezi bora yanayostahili mtoto kulelewa. Sasa swali langu linakuja kwamba iweje wewe ni kiongozi na unakandamiza wapiga kura wako? Wanangu wa Magarini, vijana wenzangu, kina baba, kina mama, ndugu na madada, tujue ni akina nani tunawapigia kura kwenda kuwa viongozi. Kiongozi ni mtu ambaye hujitoa kwa ili mtu fulani akaweze kunufaika. Huyo ndio kiongozi. Wakati mmenichagua mimi kuwa kiongozi yenu, inafaa ikiwa shida ni ajira kwa watoto, niingie pale na nikaweze kutatua shida ile. Ikiwa shida ni chakula, lazima niingie pale kwa malengo ya kutatua shida ile ya chakula.